Jina la Bwana libarikiwe. Alisema maneno mawili pale. Akasema kwanza, Mungu akimbariki atakuwa Mungu wake. La pili akasema kwamba Mungu akimjalia na vitu mbalimbali atakavyompatia, basi 10% atarudisha kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Vingapi ambavyo umeshazungumza kama Jacob hujavitimiliza? Vingapi? Tukianza kuvihesabu, labda kuna wakati ulisema kuna kitu fulani Mungu akitenda nitafanya hiki. Ni vingapi ambavyo vimetokea? Lakini yeye alitenda hivyo, akasema kwamba kwanza Mungu utakuwa Bwana Mungu wangu. Tunakuja hapa tunaponywa mara kwa mara. Kuna wengine wamekuja hapa wameponywa vitu vya ajabu, maradhi ya kutisha, vitu mbalimbali, situation mbalimbali katika maisha. Lakini tukitoka hapa, tukiondoka tumeshakuwa sawa sawa, tunapuyanga, tunaendelea na maisha kama kawaida. Huyu alisema kwamba Mungu ukitenda, kwanza utakuwa Mungu wangu katika maisha, katika maana kwamba anatoa maisha yote kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Atajibu kwa sababu ya nadhiri, na akishakupa lazima uitoe. Usipotoa kile ambacho Mungu amekwambia utoe, automatically in the realm of the spirit utajikuta unaingia kwenye matatizo. Thank you. Kwa hiyo nimesema nadhiri ni nini? Tamko la nini?
La imani.
Linalomwambia Mungu mimi ukifanya A,
Tafanya B.
oho, ukifanya A. Kwa hiyo Mungu anapoangalia sasa, kama umenielewa, ataangalia A au ataangalia B?
Tafanya B. Anaangalia B.
Mwingine A B A B. Oh. Narudia, listen, nadhiri ni tamko la imani. Sema tamko la imani, kwamba Mungu ukifanya A nitafanya B.
Tamko la imani
Sasa Mungu, nimekuambia, Mungu atakapokuwa anatazama au anaposikiliza maombi yako, hasikilizi hitaji utakaloliomba, atasikiliza nadhiri. Ukifanya A nitafanya B. Kwa maana nyingine Mungu atasingalia A ili afanye B. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu anajua nikikupa nitagain. Kwa hiyo ndio maana nadhiri ina nguvu, sema ina nguvu ya kumsababisha Mungu kufanya haraka, kwa sababu anajua aha, muda wowote nitapata kitu kwa huyu mtu.
ina nguvu.
Watu wengi wanapenda kupokea lakini hawapendi kutoa. Na kwa sababu wanapenda kupokea tu na hawapendi kutoa, na Mungu ajibu. Wanabaki waking'ang'ana, Mungu tu umenisahau. Hajakusahau, hajakusahau. Hujajua kuna mahali ambapo kuna mwanamke alikuwa anaitwa Ana, na huyu Ana alikuwa ni tasa toka tumboni kwa mama yake, hajawahi kupata mimba. Ameteseka, ameomba kila maombi ya fire amepiga, yazunguka kukanyaga na mafuta na maji, kabatizwa na maji mengi na maji machache, kapiga kila aina ya maombi na hakuna kilichotokea. Siku moja Ana akajua, kitakachonitoa hapa sio hizi fire, ni nadhiri. Oh.
Yes.
Nahitaji vichaa fulani hivi waseme amina. Yaani walionogewa na upako.
Amen. Yes.
Walionogewa na upako waseme amina.
Amen.
Ana akakaa mahali akaangalia, akasema hakika si kwa maombi ya muda mrefu, si kwa kufunga na kuomba, si kwa kufanya chochote, ni kwa maombi ya kutoa nadhiri mbele za Bwana.
Yes.
Ukifanya yeye unapata
Yes.
kama ilivyoahidiwa.
Ndio.
Kwa mfano, Ana angepata Samueli asimtoe Samueli, Mungu alikuwa haimtishi Mungu kumuondoa Samueli. Kwa nini? Huwezi ni tapeli, wewe ni mwanadamu wa kawaida. Ndio maana Mungu anasema ni afadhali usiseme chochote kwangu kuliko ukasema usije ukachukuliwa mpumbavu.
Yes.
Nitakuonyesha maandiko, nitakuonyesha maandiko. So nataka unielewe, itakusaidia hichi kitu tunachokufundisha, kitakusaidia sana. Ana alikaa mahali akaangalia, nimefunga sana, okay, it is fine. Nimewekewa mikono ya watumishi sana, it is fine. Nimefundishwa na mafundisho ya kipaimara na kipanani, it is fine. Nimebatizwa na maji mengi na maji machache, hata na soda. Na wengine naona sasa wanabatizwa na bia, okay, it is fine. Akaangalia akasema, kitakachonitoa hapa si hiki, kitakachonitoa hapa ni maombi ya nadhiri. Mungu akitazama maombi ya nadhiri haangalii tatizo unalolipeleka mbele za Mungu, hapana. Naposema namna hiyo sio kwamba na kejeli hivyo vitu vingine na kufundisha namna gani ambavyo vinaweza pia visikusaidie katika tatizo ulilonalo.
Yes.
Maana kuna watu wengine wakaondoka wakasema, mimi ubatizo wa maji mengi, maji kidogo. Hizo ni pombe za kwenu, sio mimi. Sema amen.
Amen.
Listen. Maandiko yanasema Ana Alikaa akaangalia, si mume wangu atakayenisaidia hili, kwa sababu Elkana alikuwa anampenda sana Hana.
Yes.
Kasome kitabu cha Samueli wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka huo wa mwisho. Na Biblia inasema alikuwa akienda kutoa sadaka kila siku, anampa Hana sehemu nono. Yaani Hana hana mtoto, lakini anampa sehemu kuliko Penina.
No, no.
Na maandiko yananiambia saa Hana alikuwa na uchungu ndani ya moyo wake. Siku moja akaangalia Eli, namuona kila siku. Yamkini watumishi wa Mungu nakutana nao kila siku, wanakuwekea mkono. Wakati mwingine wanakuwekea mkono hadi kwenye tatizo, naambia baba naumwa hapa, ni hapa eti jamani, ni hapa baba yangu, ni hapa, ui, ni hapa. Nachukua bila mkono wangu naweka kwa huruma zangu, mtumishi wa Mungu uponi. Unaenda unaangalia 1 2 3, unafanya 1 2 3, but nothing happening. Analiangalia, nilimfuata Eli mara ngapi? Eli, nina tatizo hili jamani, au ulioni Eli? Sina mtoto mimi. Penina, afadhali ningekuwa na mtoto, sijaona ana mume wangu ana mtoto mwingine, ana mke mwingine, mume wangu ana mke na ana watoto. Kwa hiyo kwa mantiki nyingine, shida sio ya mume wangu, shida ni ya kwangu mimi. Eli alishaomba hadi akachoka. Ili ujue Eli aliomba hadi akachoka, akaangalia maandiko. Maandiko yanasema Eli siku Hana anatoa nadhiri, Eli anamwambia utalewa hadi lini? Kwa mantiki nyingine nimekuombea, imeonekana haiwezekani, umeamua ukapiga chubuku. Sema maombi ya nadhiri ni tamko la imani.
Maombi ya nadhiri ni tamko la imani.
Mungu ukifanya A,
Mungu ukifanya A,
wewe usisema Mungu ukifanya A nitafanya B.
Mungu ukifanya A, nitafanya B.
Maandiko yananiambia Elkana alikuwa akimpa Hana sehemu ya juu. Hana akaangalia, nimechoka kulia na Eli, mafungu yangu ya 10 kila siku nayatoa, siku ya leo nitaamua mwenyewe.
Yes.
Ninajua sio maombi ya Eli tu yatakayonitoa, kuna maombi mengine ya nadhiri.
Yes. Yes.
Nikienda mbele za Mungu nitamlingana Mungu, nitasema kutoka ndani ya moyo wangu, nitaweka nadhiri mbele ya jeshi la Bwana, naye Bwana atani.
Yes. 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 Amen. Yes. Yes.
Maandiko yananiambia Ana akaamua, sema akaamua.
Oh. Akaamua.
Nadhiri ili iwe tamko la imani lazima uamue, tusikulazimishe, uamue moyoni.
Yes.
Biblia inasema na kila mtu na afanye kwa moyo wa kupenda, ili baadaye Mungu akikubana asikubane kwa sababu ya mtumishi, akubane kwa engo yako mwenyewe.
Yes.
Oh, kuna watu wengine ni wataalamu. Mungu anabana, sikutaka Mungu, ni mtumishi Daniel aliniambia. Hiyo kesi Mungu hataki, anataka upige mwenyewe.
Yes.
Sema mwenyewe.
Mwenyewe.
Akikubananishia mpira kwenye goli pembeni pale, ameutuliza, uendi mahali popote, unapiga maombi kila aina ya maombi hayaendi, katuliza mpira tu. Unapiga uendi, katuliza. Unapiga uendi, katuliza. Kama ni biashara unapiga iendi, ni ndoa unapiga iendi, katuliza mpira mahali. Sasa Mungu ni nini sasa? Uliniwekea nadhiri. Hapana baba, jamani, jamani mimi wapi? Ni mtumishi Daniel. Sasa yeye hataki hiyo, anataka kibananisha mpira namna hii pole pole, ujue kabisa ilikuwa ni mimi mwenyewe kwa umbea wangu na kwa kamdomo kangu nikasema. Sasa ukishakubali ukaitoa ile nadhiri, anauachia mpira, unaendelea kupigwa kawaida. Sema amina.
Amen.
Unaweza ukasema amina kubwa zaidi ya hiyo?
Amen.
Unaweza ukapiga amina kubwa zaidi ya hiyo?
Amen.